Salamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, karibu sana katika kipindi ukipendacho cha Nyota Zenu. Kama ilivyo kawaida yetu, basi studioni unakuwa nami naitwa Nor Isa wa Sleman pamoja na bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kwa kuanza basi anakupa utabiri wako wa wiki, kamata kidole chako chochote, alafu yeye bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya Hussein atakujuza wiki yako iko vipi. Ikiwa umekamata kidole kidogo, lakini kama ukamata kidole cha pete, kama ni kidole cha kati, kama kidole cha shahada ama kidole gumba, yeye atakwambia tu mambo yakoje wiki hii. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Tunaanza na utabiri wetu katika wiki hii. Kama ilivyokuwa kawaida, shika kidole chako katika mkono wako una vidole vitano. Shika kidole chochote katika vidole hivyo, aidha kidogo au kidole cha pete au kidole cha kati au kidole cha shahada au kidole gumba, ili niweze kukupa taarifa zako ambazo zitakusaidia au zitakuwa mwongozo wako mzuri katika wiki hii. Ikiwa umeshika kidole kidogo, basi nikwambie tu kwamba nyota zinaonyesha kwamba leo ni siku au wiki hii itakuwa ni wiki yako ya nuru kubwa, na usiipoteze bahati hii kwa kujiingiza kwenye mambo ya starehe. Kama ikiwa kuna mishughuliko au starehe zozote usijiingize hapo, na pesa zinaweza zikawa sio tatizo kwako katika wiki hii. Mambo uliokuwa unayategemea pia yanaweza yakakumbana na tatizo kwa upande mwingine na kukuweka kwenye wakati mgumu kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete, basi nikwambie tu kwamba usimruhusu mtu yoyote kukulazimisha kufanya jambo ambalo halina faida kwa upande wako. Hii ni wiki ambayo wewe hutakiwi kumruhusu mtu yoyote kukulazimisha wewe kufanya jambo ambalo jambo hilo litakuwa halina faida kwa upande wako. Jaribu sana kuwa makini na maongezi utakayoyasikia kutoka kwa watu wengine. Jaribu sana kuwa makini na maongezi ambayo utakayosikia kutoka kwa watu wengine, lakini vile vile epuka kuelezea tabia za wengine mbele za watu. Jaribu sana kuepuka kuelezea tabia za watu wengine mbele za watu. Unaweza ukajikuta ukiingia kwenye matatizo. Leo fanya mambo yako kimya kimya, na wale usiowazoea usiwashirikishe. Kwa maana kwamba wiki hii jaribu kufanya mambo yako kimya kimya, wale watu ambao hukuwazoea usiwashirikishe katika mishughuliko yako au katika mipango yako. Hiyo ni kama umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole cha kati, basi nikwambie tu kwamba mabadiliko yanayotokea au yatakayotokea nyumbani basi yanaweza yakakuweka kwenye wakati wa mashaka. Yale mabadiliko yatakayokuja katika nyumbani kwako wiki hii basi yanaweza kukuweka wewe katika wakati wa mashaka, lakini bado una nafasi ya kukutana na ndugu wa karibu ili kuweza kupata ushauri. Jaribu sana kukutana na ndugu zako wa karibu, mjomba, shangazi, kaka, ili uweze kupata ushauri. Lakini wekeza kama wengine wanavyofanya. Kama usipofanikiwa leo, basi bahati yako iko njiani. Kwa hiyo anza sasa, jaribu kuwekeza kama wanavyofanya wengine, na usipofanya hivyo basi bahati yako iko njiani hivi sasa inakuja. Kama ikiwa umeshika kidole cha shahada, basi nikwambie tu kwamba uwezo wako uliokuwa nao hautaporomoka kama ambavyo wengine wanafikiria. Ule uwezo wako wa kimawazo, wa kifikra, hautaporomoka kama wengine wanavyofikiria. Fanya kazi kwa bidii ili uweze kufikia malengo yako ya muda mrefu, hii shughuli zako ulizokuwa unataka kuzifanya, na fanya mambo yako kama ulivyopanga. Kama umepanga mambo kuyafanya, basi yafanye kama ulivyopanga. Wingi wa majukumu inaonekana kwamba utakupunguzia nafasi ya kuwa karibu na wale wanaokutegemea, lakini usisite kutoa msaada hata kama msaada huo utakuwa unaotolea kwa mbali au unampa mtu ambaye yuko mbali. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha shahada. Ikiwa umeshika kidole gumba, basi nikwambie tu kwamba kuna mambo ambayo yatakukuta. Kuna mambo ambayo yatakukuta katika wiki hii au yanaweza kukupa hofu kubwa katika kufikia maamuzi. Hata hivyo, la muhimu ni kuhakikisha kwamba unafuata taratibu katika kutoa hayo maoni. Jaribu sana kufuata taratibu katika kutoa maoni yako kama ukitakiwa utoe maoni, lakini vile vile usikwaruzane na wenzako hasa katika wiki hii, kwa sababu kuna dalili ya kutokea kutokuelewana na yule unayempenda. Na fanya maamuzi ya busara. Jaribu sana kutumia busara yako, akili yako katika kufanya maamuzi ambayo maamuzi hayo yanaweza kuafikiwa na wengi au yanakuwa maamuzi ya busara. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole gumba. Lakini kama ikiwa hujashika kidole chochote, basi nikwambie tu kwamba hii wiki utajiona mwenye hasira. Hii wiki utajiona mwenye hasira za mara kwa mara, utashindwa kutuliza hisia zako. Ni vizuri ukawa makini na wale unaofanya nao kazi karibu, lakini weka mambo yako katika mpangilio. Weka mambo yako katika mpangilio, na ukitumia muda wa jioni kutembelea sehemu ambazo hujazizoea, sehemu ambazo hujazizoea, Basi kuna bahati ambayo unaweza kukutana nayo, lakini jiingize kwenye shughuli mbalimbali, hata kama shughuli hizo hazihusiani na mahitaji yako. Jiingize kwenye shughuli mbalimbali hata kama ikiwa shughuli hizo hazihusiani na mahitaji yako au hazihusiani na shughuli zako. Kwa hiyo huo utakuwa ndio utabiri wako wiki hii. Kwa hiyo haya mambo niliyokuambia ni mambo ambayo ukiyazingatia basi yanaweza yakakuletea mwongozo mzuri na mipangilio yako ikaenda katika hali nzuri sana, na ukaweza kufanya kile ambacho unachotaka kukifanya kwa mpangilio mzuri au kwa mwongozo mzuri, na wiki yako hii ikawa wiki yenye faraja. Usipopata huwezi kupata msukosuko, lakini angalia tu kwa maana ya kwamba lile tulilokuambia linaweza likakutokea, na kama likutokea wewe basi linaweza kumtokea mtu mwingine, lakini ni wiki ambayo ukifuata mwongozo katika hayo tuliokueleza, basi utaona mambo yako yanakwenda katika hali ambayo inayotakiwa.
Na hakika utakuwa umesikia mengi tu kuhusiana na wiki yako iko vipi kutokea kwa kibingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, lakini kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuyafanyia kazi yale yote unayosikia hapa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ikiwa una tatizo lolote linalohusiana na nyota yako, ikiwa ni kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au ya kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto wa aina yote, mambo ya binafsi yanayokutatiza, yawe ya kimapenzi au ndoa au kazi, kuinua na kuleta mvuto katika biashara yako, kinga zako mwenyewe, familia yako, mali zako, kusumbuliwa na majini au mapepo aina zote, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione katika ofisi yangu mpya iliyopo Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, ili niweze kukusaidia.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu kinachokujia kila siku ya Jumatatu saa 3 usiku na marudio yake ni siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana. Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anataka kufunulia siri nzito ambayo imejificha baina ya vito au mawe. Siri hiyo ni siri gani katika masuala mazima ya mapenzi, lakini kama ni biashara, kama ni tiba na mengine mengi tu yanayofanana na hayo. Msikize kwa makini apate kukufahamisha. Karibu sana Maalim.
Haya, leo tunamalizia ngo yetu ya kuhusu mawe ya kila nyota, na leo tunaendelea na nyota ya mshale. Yale mengine tulikuwa tumeshazungumza, tunakwenda katika nyota ya mshale. Nyota ya mshale ina mawe sita, ina mawe sita ambayo unaweza ukavaa, lakini kuna baadhi ambayo tumeyachagua ili kuweza kukusaidia. Jiwe la kwanza linaitwa turquoise au feruzi. Feruzi ile ambalo unaliona hapo. Hili jiwe linalounganisha mbingu na ardhi, linalounganisha mbingu na ardhi, linaunganisha nguvu za milki ya ufalme katika ngazi ya juu kabisa, na linatengeneza njia na elimu na ufahamu, kwa sababu watu wa nyota mshale ni watu ambao wanataka kuwa na ufahamu wa hali ya juu au wanataka kuwa na elimu ya hali ya juu. Kwa hiyo linatengeneza elimu na ufahamu kwa aliyelivaa kwa sababu ya utukufu wake. Jiwe hili vile vile linamlinda na kumbariki mvaaji na hutuliza akili na mwili. Hilo jiwe la turquoise au feruz kama unavyoliona picha yake hapo. Halafu kuna jiwe linaitwa azurite au tunasema azurite ambalo unaona picha yake hapo. Azurite hilo, jiwe hilo tunaliita kinyota taa ya giza. Taa ya giza linaangaza katika giza ya akili. Kwa mfano kama ikiwa akili yako labda ikiwa haiko vizuri sana, linaangaza katika giza la akili. Jiwe hili lina uwezo wa kusafisha na kufanya upya au kuamsha fahamu. Fahamu zako zikaamka upya na kuanzisha akili za kimbingu na za kidunia, kwa maana ya kwamba unakuwa na fahamu za sehemu zote mbili. Na lina uwezo wa kuanzisha nguvu ya kuona, linasaidia kuponya koo, linasaidia kuponya bandama pamoja na uti wa mgongo. Hilo jiwe ambalo unaliona picha yake hapo. Jiwe linalofuata katika nyota hiyo hiyo ya mshale linaitwa Kukit. Kukit hili ni jiwe tunaita mganga wa waganga. Mganga wa waganga. Hili ni jiwe la tiba, lina uwezo wa kutuliza, kupoza, kusafisha dhamira mbaya na mawazo machafu, na vile vile linahamasisha ushirikiano na kukufanya uwe na moyo mwepesi, uwe na moyo mwepesi katika kufanya mambo yako. Na vile vile lina mvuto wa malaika. Hili jiwe lina mvuto wa malaika na linaweza kukuletea mambo mazuri sana sana. Na kuna jiwe lingine katika nyota hiyo hiyo ya mshale linaitwa selenite. Selenite. Hili jiwe lina uwezo wa kukupa wewe mvaaji uwezo wa kujua matatizo ya mtu na kumtibu, kwa sababu hawa watu ni watu ambao, watu wa nyota mshale ni watu ambao wanataka kujua mambo mengi. Kwa hiyo ukivaa jiwe hili linakupa uwezo wa kukupa Linakupa uwezo wa kujua matatizo ya mtu na kumtibu. Alafu linasaidia katika kusafisha uti wa mgongo na kutibu maradhi ya kigeugeu. Kama ikiwa labda una matatizo ya kigeugeu, leo umesema hili, kesho umesema hili, basi linasaidia katika kuondoa vile. Vile vile linatibu magonjwa yasiyotibika. Kwa hiyo una maradhi ambayo hayatibiki, basi unaweza likakusaidia jiwe hilo katika kutibu maradhi yako. Hao ni kwa watu wa nyota ya mshale. Nyota ya mbuzi nayo vile vile ina mawe kama 6 hivi, lakini tumeyachagua baadhi. Kuna jiwe la kwanza linaitwa Tiger Eye. Tiger Eye. Jiwe hili lina uwezo wa kutengeneza, ile unaona picha yako hapo, lile Tiger Eye. Jiwe hili lina uwezo wa kutengeneza hali nzuri sehemu ambayo ina machafuko. Kama kuna machafuko pahali, basi linaweka hali nzuri, linaleta amani na maelewano, linasawazisha hisia, halafu vile vile linaleta hali ya kuwa makini na udhibiti kwa mtumiaji. Alafu linaboresha hisia na nafasi na uwezo wa kutambua mambo, linavuta urembo, uzuri, wingi wa vitu na hekima vile vile. Na jiwe hili linasaidia kuponya vidonda pamoja na michubuko, koo na macho. Jiwe hili linaitwa Tiger Eye. Na jiwe linalofuata linaitwa Malachite. Malachite. Jiwe hili ni jiwe ambalo linaweza, tunaliita kinyota, jiwe la kubadilisha na mponyaji mwenye nguvu. Jiwe hili lina uwezo wa kuondoa maradhi ya moja kwa moja, moja kwa moja, linasafisha na kuonyesha njia za wazi ya mambo, na linasaidia katika kufanya mambo au moyo unayotaka ili yawe kweli na yatokee. Ukivaa jiwe hili, kile kitu ambacho moyo wako kinataka, basi ili jiwe linalofanya kwamba kile kitu kitokee kweli. Jiwe hili la Malachite lina uwezo wa kuupa nguvu mwili wa kujua mambo bila ya kuambiwa na kujua tatizo au chanzo cha tatizo, na vile vile linamlinda dhidi ya mnunurisho. Nafikiri mtakuwa mnafahamu kuhusu mnunurisho. Hilo jiwe la pili la Malachite. Jiwe la tatu linaitwa Garnet. Garnet. Hili jiwe ni la kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Jiwe la kujitoa kwa ajili ya watu wengine binafsi, katika malengo ya binafsi. Linaamsha moyo wa ndani wa ubunifu, linatoa ufufuo vile vile na usawa wa mtumiaji, linahamasisha mapenzi na hisia kali za kimapenzi. Jiwe hili linavuta uzuri, ulinzi dhidi ya uchafu wenye sumu, na linakinga dhidi ya huzuni, mfadhaiko, upungufu wa damu na matatizo mbalimbali ya mwili. Hao ni kwa watu wa nyota ya mbuzi. Twende kwa watu wa nyota ya ndoo. Watu wa nyota ya ndoo wana mawe nayo mengi, lakini tunachukua mawe mawili mawili, sema tutumia mawili tu. Jiwe la kwanza linaitwa Staurolite. Staurolite, ili jiwe zuri sana, linakupa moyo wa ushujaa na ulinzi. Jiwe hilo unaliona hapo, linakupa moyo wa ushujaa na ulinzi, alafu linampa mtumiaji usalama, linasaidia katika kumfanya mtu ajielewe kwa undani kabisa na lengo lake na hapa la kuwa hapa duniani na kulitekeleza. Jiwe hili linamuunganisha mtumiaji na ulimwengu wa kinyota. Kama ikiwa unataka kuungana na ulimwengu wa kinyota, basi ukivaa jiwe hili, na hasa watu wa nyota hii ambayo nyota hii ya mbuzi, mambo yao mengi sana yanahusiana na masuala ya kinyota. Kwa hiyo linakuunganisha pamoja na ulimwengu wa kinyota. Na jiwe lingine linaitwa Buji Stone. Buji Stone au Boji Stone. Jiwe hili linasafisha na kuipa nguvu nyota ya mtumiaji. Linasafisha na kuipa nguvu nyota ya mtumiaji. Kwa hiyo watu wengine wengi wanataka kusafishiwa nyota yao. Kwa hiyo ukivaa jiwe hili, hata kama ikiwa sio la nyota yako, lakini ukivaa jiwe hili basi linakupa nguvu na linasafisha nyota yako, linatoa nguvu ambayo inapita vizuizi vyote, huku likileta usawa na kutibu mwili na akili. Jiwe hili linafungua milango ya kuwasiliana na viumbe wengine pamoja na kuzaliwa upya na utambuzi wa mambo yaliyowahi kutokea kabla ya mambo hayo hayajatokea. Haya, kwa watu wa nyota ya samaki ambao ndio ya mwisho, basi wao tumewachagulia mawe mawili. Kuna jiwe la kwanza linaitwa Blue Lace Agate au Blue Lace Agate. Jiwe hili linaongeza kasi ya kiroho na imani ya kidini. Kasi ya kiroho na imani ya kidini, kwa sababu hawa ni watu wa dini, na linakupa msukumo wa mambo, linasafisha mparaganyiko katika akili na roho, na linaondoa mfadhaiko, na linatibu ugonjwa wa baridi yabisi na kuumwa na kichwa, kama ikiwa nyota yako ni nyota ya mshale. Na nyota ya mwisho au kitu cha mwisho ni hiki kitu ambacho unachokiona hapa kinaitwa fluorite, jiwe la utambuzi kwa watu hawa. Hawa watu wa nyota ya mshale, nyota ya samaki ni watu ambao wanakuwa na maono. Kwa hiyo jiwe hili linawasaidia sana katika masuala ya utambuzi. Linasafisha ukungu wa mawazo ya uongo, linatengeneza amani na utulivu katika ghasia, linaleta umakini, afya njema na usafi kwa kila kiwango cha mwili na amani, na linasaidia kutibu maradhi na ya kuambukiza pamoja na uvimbe. Kama una maradhi ya kuambukiza au pamoja na uvimbe, basi linakusaidia sana katika kutibu maradhi yako hayo. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza mlolongo wa vito vyote 12 au nyota zote 12 kwa mawe hayo ambayo yalikuwepo. Sasa kama ikiwa hujaweza kufahamu kito chako ni kipi, basi usisite kutuona ofisini kwetu pale Magomeni Mwembechai ili tuweze kukuelewesha kito gani ambacho kinakufaa katika kuweka mambo yako yawe katika hali nzuri.
Umesikia mengi sana kutokea kwake Maalim Hassan Yahya Hussein. Siri gani iko katika baina ya mawe au vitu? Umepata kujuzwa kwa nyota mbalimbali ambazo amezizungumza hapo. Mimi nakusihi uendelee kubaki nasi, maana tukitoka hapa kuna mengine mazuri mengi tutarejea nayo. Usiondoke, baki hapo hapo. Tunapata maneno mafupi, tukirejea tutaendelea. Assalamu alaikum. Nasema na wewe, ndio wewe unayenitazama. Unataka kujua siri ya mafanikio? Tazama. Ndio, ni Nyota Zenu.
Wataka kujua namna ya kuitambua, kutatua matatizo yako mbalimbali, kufikia mafanikio na kutimiza ndoto zako? Ungana nami Maalim Hassan Yahya Hussein kila siku ya Jumatatu saa 3 usiku katika kipindi cha Nyota Zenu.
Pia usikose kutazama marudio ya kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana.
Nyota Zenu ndio ufunguo wa maisha yako.
Channel 10, kilicho bora kabisa. Bado niko naye bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Maskani yake makubwa ni Magomeni Mwembechai. Nenda pale ukajuzwe mengi tu, ama akakwambie mengi kuhusiana na masuala mazima ya nyota na mengi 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 zaidi pia anayajua yeye Maalim. Langu jina anaitwa Nor Isa wa Suleiman. Tumerejea tena kukujuza mengi ambayo amekuandalia, na leo basi anakupa mwendelezo wa kutambua siku yako nzuri na siku yako mbaya, ipi inasababishwa na nini katika masuala mazima ya nyota. Yeye atakwambia hapo hapo, baki usiondoke, umsikilize kwa makini alafu kazi. Na kama utakuwa bado hujaelewa, mtafute ofisini kwake ama mpigie simu nambari zinazopita hapo chini, atakufahamisha mengi tu. Karibu sana Maalim.
Haya, leo tunamalizia vile vile mlolongo wa siku nzuri na mbaya kwa nyota zote. Tunaendelea na nyota ya nge. Tuliishia nyota ya mashuke, tunakwenda na nyota ya nge. Kama ikiwa nyota yako ni nyota ya nge au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya H au T, basi siku yako nzuri ni siku ya Jumanne mchana, na siku yako mbaya itakuwa Jumatano mchana na Jumapili usiku. Jumatano mchana na Jumapili usiku ni siku ambazo uwe na tahadhari nazo sana, hao kama ikiwa nyota yako ni nyota ya nge. Wale wenye nyota ya mshale au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya J au V, basi siku yako nzuri ni siku ya Jumamosi. Siku yako nzuri ni siku ya Jumamosi, na siku yako mbaya ni siku ya Jumapili mchana na siku ya Jumatatu usiku. Jumapili mchana na Jumatatu usiku. Hiyo ni nyota ya mbuzi. Nyota ya ndoo ambayo ni nyota inayofuata hapo baada ya mbuzi, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya K au W. Kama ikiwa K au W, basi siku yako nzuri ni siku ya Jumamosi mchana, na siku yako mbaya itakuwa ni siku ya Ijumaa mchana. Siku yako mbaya ni siku ya Ijumaa mchana, unaweza ukafikwa na majanga au unaweza ukapata matatizo. Na nyota ya mwisho inakuwa ni nyota ya samaki. Nyota ya samaki, wale majina yanayoanzia na herufi ya L au X, Leila au Latifa au Lilian, basi wewe siku yako nzuri itakuwa ni siku ya Alhamis mchana. Kwa maana kwamba siku ya Alhamis fanya mipango yako ya biashara asubuhi na mapema, fanya mishughuliko yako, na siku yako mbaya itakuwa ni siku ya Jumamosi mchana, au siku hiyo kama hiyo, basi inakuwa ni siku yako mbaya. Kwa hiyo siku hiyo usiwe katika hali yoyote ya kufanya mambo yote mazuri. Kwa hiyo utakuwa umepata mlolongo mzima wa kuweza kujua siku nzuri ni zipi na siku mbaya ni zipi. Na hizi siku kinyota ukizitekeleza au ukizifuata, basi zitakuwa nzuri. Nikisema siku yako nzuri, basi siku nzuri kwa maana ya kwamba fanya mambo yako au anza mradi wako, fanya mishughuliko yako, endelea mipango yako, utaona mambo yako yanakwenda vizuri sana. Lakini siku mbaya, basi ukifanya mambo yako utaona mambo yako yanakwenda katika hali ambayo sio, na mishughuliko yako inaweza itakuwa inakwama. Hilo la kwanza. Halafu la pili kabisa, leo nimeona kwamba niwazungumzie kuhusu masuala ya ndoto. Nizungumzie kwa masuala ya ndoto kwa sababu mambo ya unajimu au unajimu kama ulivyo una elimu pana kabisa, na ndoto ni mojawapo ya mambo ambayo yapo katika unajimu.
Sasa watu wengi wameuliza kuhusu masuala ya ndoto au tafsiri za ndoto, na ndoto zina tafsiri kubwa sana, zina tafsiri pana sana, huwezi kuzimaliza kwa siku moja au huwezi kuzimaliza, lakini kuna ndoto ambazo unaweza ukazizungumza. Ndio maana hata bingwa utabiri nchini, mtaalamu wa majini marehemu Sheikh Yahya Hussein aliandika kitabu cha tafsiri za ndoto. Mimi vile vile nimeshatoa kitabu cha tafsiri za ndoto, lakini bado tunaendelea kuzungumza ndoto. Sasa nikwambie ndoto inakuwa namna gani. Kuna ndoto ambazo zina maana. Kuna ndoto ambazo zina maana, na hizi ndoto ni zile ambazo unazoziota kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 1 asubuhi. Kati ya saa 9 usiku mpaka saa 1 asubuhi. Wakati huo tunasema kwamba zina maana kwa sababu wakati huo ni kipindi ambacho mwili wako unakuwa umeshapumzika na umeshamaliza kazi ya kusaga chakula. Usiku umeshakula, umelala. Sasa ukishapumzika pale, mwili unafanya kazi ya kusaga chakula. Sasa ndoto zile unazoota pale kabla ya saa 9 usiku, basi zinakuwa hazina maana yoyote. Lakini ndoto unayoota kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 1 asubuhi, wakati huo mwili unakuwa umeshapumzika, basi inakuwa ndio ina maana. Ndoto ambazo hazina maana ziko za aina nne. Ya kwanza ni zile ambazo unaziota mapema kabisa mara unapolala. Ukiingia kitandani tu, ukishapiga usingizi wako pale, unalala pale pale, basi ndoto ile haina maana. Ndoto ya maana ya pili au ya pili ni kwamba ndoto unazoota wakati ukiwa na matatizo. Kwa mfano unaumwa tumbo au ukiwa mgonjwa. Wakati mwingine ukiota ndoto kama hiyo, hiyo inakuwa haina maana yoyote. Na ya tatu ni ile ambayo ukiwa umelala sehemu ambayo ina kelele nyingi kama vile ngoma au disco, au umelala katika chumba chenye joto jingi, au ukiwa wewe mwenyewe ukiwa umelala vibaya. Ukiwa umelala vibaya, basi unaweza kukuta kwamba ndoto hii inakuwa haina maana yoyote. Na ndoto ambayo haina maana ya nne ni ndoto ambazo unazoota ukiwa chumbani kwako, kama kuna television au radio. Kwa sababu wakati mwingine ukiwa umelala usiku, ile television au ile radio basi ina influence ule uotaji wako wa ndoto. Unaweza kujisikia labda mwenyewe uko ndani ya radio, au unaweza kujisikia labda mwenyewe unazungumza, kumbe kinachozungumza pale ni TV ile au ni ile radio ambayo ndio inakuletea. Kwa hiyo hizo ndoto za aina nne ndio zinakuwa hazina maana. Kwa hiyo kumbuka, ndoto ambazo zenye maana ni zile ambazo unazoota kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 1 asubuhi, na ndoto ambazo hazina maana ni zile ambazo unazoziota mapema unapokuwa umelala. Ukiingia kitandani ukalala, haina maana ile. Ndoto unazoota wakati ukiwa na matatizo, unaumwa au mwenyewe ukiwa mgonjwa, haina maana. Ndoto ukiwa umeota kama kuna kelele nyingi, kwa mfano umelala nje kuna pigwa madisco, kuna ngoma, zile zinakuwa hazina maana vile vile. Au kama chumba chenyewe kinakuwa kina joto, hakina sehemu ya kutolea pumzi, au ukiwa umelala vibaya. Na ndoto ambayo unayota ikiwa chumbani kwako kuna television au kuna radio, ndoto hiyo inakuwa haina maana vile vile. Sasa tafsiri za ndoto zina maana nyingi. Kuna tafsiri nyingi sana. Leo nitawapa kwa ujumla wake. Kabla hatujakwenda katika vipindi vingine, tutaingia ndani kabisa ili uweze kuchambua na kuweza kujua namna gani unaweza ukajitafsiria ndoto yako mwenyewe. Unaweza ukaota ndoto wewe kama wewe, lakini ndoto ile inakuwa ina maana tatu au nne. Sasa ukichukua ukiziunganisha, unapata sentensi moja ambayo sentensi hiyo inaweza kukufanya wewe utambue kwamba ile ndoto maana yake nini. Sasa niwape tafsiri yake kwa ujumla. Kwa mfano, ukiota kitu chochote chenye ncha kali, kitu chochote chenye ncha kali kama vile kisu au mkasi au shoka au panga au msumari, ukaota kitu kama hicho, basi ukiota kama hicho, basi inaashiria kwamba wewe ulioota utapata habari mbaya za kifo au za kufungwa, ugonjwa au kufukuzwa kazi au kuibiwa au kutapeliwa au moto. Sasa utazipata habari hizo katika njia ipi? Hayo ni maelezo ambayo yatakuja baadaye, lakini nikwambie tu kwamba ukiota kitu ambacho kina ncha kali, chochote kile, kiwe msumari au iwe panga au iwe shoka au iwe mkasi au iwe kisu au sindano, basi ujue kwamba hiyo inaashiria kwamba utapata habari mbaya za kifo au kufungwa au ugonjwa au kufukuzwa kazi au kuibiwa au kutapeliwa au swala la moto. Ndoto ambazo utakazoota chochote chenye kung'ara, kitu chochote ambacho kinang'ara, kwa mfano kitu cheupe, iwe nyumba nyeupe, iwe gari nyeupe, iwe nguo nyeupe, kwa mwotaji basi hiyo ni bahati nzuri au ni dalili nzuri. Ukiota kitu cheupe katika ndoto, basi ni bahati nzuri au dalili nzuri. Unapata bahati nzuri katika mambo mazuri, utapata pesa, utapata mchumba, utapata safari yenye faida, utapata cheo, utapata kupona ugonjwa wako vile vile, Au patazaliwa mtoto na mtoto huyo ambaye anaweza kuwa mzuri katika familia, kama ikiwa utaota ndoto ya kitu chochote cheupe. Kwa hiyo katika ndoto umeota labda mtu wako amekufa, lakini mtu yule amevaa nguo nyeupe, basi ujue kwamba huko aliko yuko katika hali nzuri sana. Au ukaota kitu chochote ukakiona cheupe, basi ujue kwamba kitu cheupe hicho kitakuwa katika hali nzuri, au wewe ndoto yako inaashiria vitu vizuri sana. Lakini ukiota kitu chochote kichafu katika ndoto na kisichopendeza, kitu kichafu na kisichopendeza kwa muotaji, basi ni dalili ya kupata upinzani na bahati mbaya. Unapata upinzani, unapata bahati mbaya, kama kupingwa katika mambo yako, kufanyiwa fitna kazini au katika biashara, kutorokwa na mke au mpenzi, kupoteza mali, kuibiwa, kupigwa, kukamatwa na polisi au ukapata ajali. Kwa hiyo ukiota kitu chochote kichafu katika ndoto, basi ujue kwamba ni upinzani. Kitu kichafu au kisichopendeza ni upinzani katika mambo yako, au unaweza ukafanywa fitna katika kazi, au unaweza katika biashara yako ukafanywa fitna, ukatorokwa na mke wako au mpenzi wako, au ukapoteza mali, au ukaibiwa, au ukapigwa, au ukakamatwa na polisi, au ukapata ajali. Kwa mfano ukaota nyumba chafu, ukaota miguu michafu, ukaota dampo la takataka, basi yote inaashiria mambo haya. Halafu kuna ndoto zingine ambazo watu wanaota mara kwa mara, ndoto za kuota unapanda juu, unapanda juu kwa njia yoyote ile, kama kupaa au kupanda ngazi au kupanda kamba. Hiyo kwa mwotaji ni dalili ya kupata mafanikio ya kimaisha. Kadri unavyozidi kwenda juu, basi ndio mafanikio yanakuwa makubwa zaidi. Ukiota unapaa juu zaidi, basi mafanikio yatakuwa makubwa sana. Na ukiota unapanda ngazi, unakwenda mpaka ghorofa ya mwisho kabisa juu zaidi, basi mafanikio yatakuwa makubwa sana. Au ukiota unapanda ngazi, basi mafanikio nayo yatakuwa makubwa sana katika hali hiyo. Lakini ukiota unashuka chini au unaanguka kwa njia yoyote ile kwa mwotaji, basi ni dalili kwamba utakwama au utapata pingamizi katika mambo yako. Kadri unavyozidi kwenda chini, basi ndiyo mambo yatakavyokuwa yanazidi kuharibikia. Kwa mfano, ukiota unashuka ngazi, ukiota unaanguka, ukiota unaanguka kutoka katika gorofa, ukiota unaanguka katika mstari, au ukiota unatumbukia katika shimo, basi kadri unavyoanguka, basi na mambo yako yanazidi kuwa mabaya au yanazidi kuwa katika hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo ndoto hizi zinakuwa katika hali hiyo. Kuna wengi wanaota, mwingine anaota ametumbukia na shimo. Ukiota unatumbukia na shimo, maana ni dalili kwamba mambo yako yatavurugika au mambo yatakwenda katika hali mbaya. Ukiota unapaa juu au unakimbizwa na watu alafu ukawa unapaa, maana utapata mapingamizi katika mambo yako, lakini mwisho wake utaweza kufanikiwa. Lakini inategemea yule anayekukimbiza anakuwa yuko karibu na wewe au yuko mbali na wewe. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunataka kuwafundisha sasa. Kwa hiyo tunaingia katika wigo huwa kufundisha tafsiri nzima za ndoto ili uweze wewe kama wewe kuweza kujitafsiria. Na kama nilivyokuambia, ndoto zina maana nyingi. Unaweza ukaota ndoto moja katika segment tofauti, ukaota cheupe, ukaota nyeusi, ukaota unaanguka, ukaota unapaa. Sasa tafsiri yake inakuwa katika hali gani ili uweze kuelewa. Kwa hiyo usikose kuangalia kipindi cha Nyota Zenu kipindi kijacho, ili uweze kujua namna gani unaweza ukaunganisha hizi ndoto na ukaweza kujua namna gani ya kuweza kujitafsiria ndoto ambao watu wote wanaota. Anaota maskini, anaota tajiri, anaota kiongozi wa kisiasa, anaota mtu yeyote. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo una ndoto ambazo unataka zitafsiriwe. Kwa hiyo tutakufundisha namna ya kujua namna ya kutafsiri ndoto yako na itaweza kukusaidia.
Mtazamaji wa Channel 10, Nyota Zenu haina la ziada. Wanasema kila chenye mwanzo hakikosi mwisho wake, na hakika umejifunza mambo mengi sana kupitia kwake bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Leo amekufungulia siri ya vito ama mawe, lakini vile vile amekuambia siku nzuri na mbaya, lakini ya kuishia hapo, amekujuza tena kuna ndoto zina maana na zingine hazina. Unataka nini tena mtazamaji? Wiki ijayo atakuja na mengine mazuri zaidi ya hayo. Langu jina anaitwa Nur Isa Suleiman. Nilikuwa naye bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kwa pamoja tunasema alamsik.